Mimi nimewahi kubeti, nilibeti nikashinda 500, nikaja tena nikashinda 500, nikasema hapa ndo penyewe.
Ulikuwa unaweka shilingi ngapi?
1000. Wewe tukaniweke shilingi ngapi?
1000 unashinda 500, 1000.
Shinda 500.
Ah, wewe hiyo kubeti gani hiyo?
Hivi kuna mwanaume hapendi football kweli?
Wapo.
Eh.
Naomba siku hizi yani kidogo hayupo.
Kweli?
Wanapotea. Tu.
Maisha siku hizi ya mtandao yanawatesa watu wengi, sio?
Sana sana.
Sana, sana.
Na so watu wengi yanawatesa sana Gen Z.
In reality maisha yani yako tofauti. Tukija kwenye reality, yani tukija kwenye reality ni tofauti watu wanavyoishi mtandaoni.
Sure. Sure.
Mtu anaweza kapost sijui leo amepewa gari lakini kumbe sio kweli.
Big time. Kupendeza of course unyamwezi till death, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini sasa unyamwezi till death usikufanye wewe ukasahau jukumu lako. What is your purpose?
Unajua mtu anapokaribia kutapeliwa ni ngumu sana kumshauri.
Ni kazi sana.
Sio, unaelewa? Kwa mtu atakapokuona haujafanikiwa, huwezi ukamshauri.
Yeah.
Shout out to Brandy Dani bro. Huyu jamaa unajua ni mtu ambaye anajaribu kuonyesha watu fursa kwamba pesa haiji bure. Pesa inatafutwa, pesa iko shambani, pesa iko ardhini.
Mimi ambacho sikielewi kwa sisi Gen Z ni kuleta ubrother man kwenye swala la kutafuta kazi. Na dunia
Kwa hiyo Gen Z hawataki kufanya kazi, what you mean?
of course ukweli unauma, lakini huo ndo
Da,
Ila ni ukweli.
uhalisia
kuna jukumu la kumhudumia mwanamke kwenye mahusiano ni la boyfriend wake au lake mwenyewe.
Inshallah. Hold on, this is the Vibe Podcast. Tunapenda sana kuwashukuru kwa ajili ya support yenu. Mzidi kutufuatilia na kutusupport katika page zetu zote za kimitandao. Mzidi kufollow, kulike, kushare na kucomment. Pia The Vibe Podcast, bila nyie hakuna sisi. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kufollow. Asanteni sana.
Karibu tena kwenye The Vibe Podcast. Hii ni episode 5 on air.
kabisa.
Yeah.
Episode 5.
Lakini hatuwezi tukasahau tuko na our favorite main sponsor.
Yeah. Sir Samuel.
Sir Samuel.
Shout out sana kwako brother, heshima nyingi sana zikufikie. Without you isingekuwepo The Vibe Podcast, lakini
Yeah,
Vijana wake
pia
sure.
tunapendeza, tunatisha zaidi.
yeah, this is how we roll, this is how we do.
Tulizidi kung'aa.
Kabisa.
Yeah.
Hatujasauliana lakini tupo. Na most likely tuendelee kuwapongeza viewers wetu, wanazidi kutisha sana.
Big time, big time, big time.
Yeah.
More subscribers wanaongezeka, something that is good.
Numbers zinaondoka.
Ni kweli kabisa.
Yeah, bro.
Yeah.
So shout out sana kwenu wanangu pia ambao mko zenu ndichi, mmetulia kinyamwezi, mnaangalia The Vibe Podcast.
Oh yeah, oh yeah.
Here we go. Nimekuja kuwatambulisha wanangu wa gang gang.
Wanetu wa Argentina. Mpo?
Kabisa.
Wa Brazil hapa, sio?
Au sio?
Yeah.
Yeah. Ila Miss Perfect tulikutafuta last weekend, ulitupotea kidogo, ulitupotea.
Eh, afa ka.
Jamani, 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 naomba msinikumbushe.
Wewe you man. Ehe. Tupe story.
Sasa kuna kitu nadhani hapa, eh?
Yani last weekend, yani tulia, sasa tulieni, mbona mna
Ndo atupe story. Tupo,
Sawa, sawa,
haraka?
tumetulia.
sawa. Okay, sawa.
Mimi si ndo mlinitafuta.
Okay.
Ngoja nipige la fundo.
Okay. Yani last weekend, jamani, mmewahi kutana na wasanii?
Wasanii.
Yani nikisema wasanii na no, achana na celebrity.
Wasanii celebrate some.
Unajua celebrity na ka official. Yani naongelea yani umewahi kutana na scammer, yani mtu anakuscam.
Skama.
Ndio.
Ehe.
Yani ilikuwa girls out hiyo siku, tumetoka na marafiki zangu. That was last weekend.
Okay.
Yani kusema ukweli tukatoka tu, unajua club fulani hivi sitoitaja.
Yeah. Girls now we go.
Yeah.
Unajua walikuwa wanajishaua yani.
Yeah,
Let's go out, man.
Yeah.
ilikuwa girls out. Kwa hiyo so like kuna rafiki yangu mmoja Kipochi. Unaelewa mwana Kipochi?
Ehe.
Yaani rafiki yangu toka nitoke, sitomtaja eh.
Toka nichoke.
Okay.
Lakini guys, tumefika pale akatokea mtu.
Mbaba au
Yaani alitokea pande la mtu, sijui nikwambiaje.
Kama brain yao watu wa gym hao.
Yaani pande la mtu. Sasa unajua ni kama watu wa, kama
Au sio?
Eh, nilijua tujua watu wa gym hao.
brain hivi, sijui unaelewa? Hadi rangi, unajua?
Mbona mnatusema sana lakini?
Watu wa gym wana changamoto, eh?
Unajua hadi rangi mwangu.
Ambo. Da.
Yaani rangi imepoa, imepoa.
Au ndo yeye alichezesha.
Hapana. Rangi ya mtume, chocolate color, mwanaume mzuri. Huyo
Eh?
No, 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 wait.
alikuwa mrefu mfupi kama mimi?
Sema
Huko usiende, huko usiende.
Mwanaume. Umesema mwanaume?
Mwanaume handsome.
chocolate color, mwanaume mzuri.
Da.
Eh, sawa. Tiki wanangu,
Lakini unajua,
Ehe, ehe.
tiki.
ngoja nikwambie, yani kitu kimoja utofauti wake na brain nini? Yeye kidogo
Mrefu.
Ah, mrefu hapo mimi sasa, eh?
mrefu. Eti hapo mimi sasa. Sasa nakwambia, wait, wait, mnanikatisha hii story nitashindwa kuambia yote mjue.
Unapenda kujipa mashavu ukisikia watoto. Okay.
Sawa.
Okay, amefika zake pale ngeli. Yaani sijui unaelewa. Tulikaa counter. The guy was, I want that, I want that, I want that. Tukasema rafiki yangu sema ni Mnigeria.
Wacha wewe. Ah ah. Nikajua visa ya.
Alikuwa mweusi mweusi fulani.
Alikuwa mweusi, amenyoa para vizuri, yani vindevu fulani kwa mbali.
Alikuwa ana ndevu.
Mkajua Nigeria hii hapa.
Yani Nigeria hii hapa, si unaelewa?
Ah?
Black America fulani hivi.
Yani kafika pale anaoda tu, anaoda, akipokea simu, ngeli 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 ngeli.
Wenyewe mkajua mmeokota.
White party hii hapa Nigeria hii hapa tumeiona.
Tukasema leo ndo wenyewe.
Jux Priscilla.
Jux na
Yani leo ndo wenyewe tunaondoka. I was like, okay. Rafiki yangu akasema basi tusogee pale nini. Tumekaa bwana. Simu ya kwanza, simu ya pili.
Nini mbona unaguna fulani? Tupe uondo basi.
Kuna kitu gani kumbe ndo maana unajua huyu nimempigia sana simu.
Yaani ngoja nikwambie.
Siku ile uliniambia bwana hebu mguse Miss Perfect tukutane chimbo fulani, hatuwezi kulitaja. Bwana simu zetu hapokei huyu, si tukajua labda
Mwenyewe nimeanza kumpigia pigia hadi nakwambia maybe
Yani hiyo haikuwa sababu jamani, hiyo haikuwa sababu. Subiri niwaelezee kwanza kitu kilichotokea.
Maliza maana yani
Yani
Unatupa uondo afu unatunyima.
unatupa fupi fupi, afu unatukata.
tatizo mnanikatisha
Sawa tukukatishe, hebu
Okay, tupe.
afu mimi sipendi.
maliza.
Sasa subiri niwaambie, tukafika pale, ngeli nyingi nini, simu ya pili. Tunasikia the nini, the key, the door, the up.
Ah.
Tunasema nini hiki tena?
Ah.
Nini hiki tena?
Oya.
Mmepigwa.
Mtu kumbe mwanzoni kimenyooka, sijui
Kwa Kiingereza chake mwanzoni kilikuwa kimenyooka lakini kumbe ni kifupi sana. Kiingereza mwanzoni kilikuwa kifupi kifupi kimenyoka.
alivyokuja kuanza kuongelea kuhusu hiyo funguo, anataka funguo sijui iko juu ya mlango, sijui iko pembeni ya dirisha.
Aya, da.
Huyo sio Black America. Huyo mwanangu alikuwa amekuja mawindoni.
Unajua ile kwamba unajua ile disappear, yani nilikuwa tu atupo.
Nginja nginja hiyo inaitwa.
Na Mnyamwezi mlibahatika kuokota labda kwa upande wake au ilikuwaje?
Atu. Yani sijui nikwambiaje, tukasikia tu sijui ziko wapi. Yani kwanza mtu mwenyewe inaonekana ni wa Tandale hivi.
Oya we.
Tandale Buza.
Unajua nini?
Wanangu.
Ni ile hapa tumepata.
Yani mtu wa ndani ndani, sijui unaelewa?
Sasa je.
Wenzangu mtulieni nakuja.
Ehe. Eti nakuja.
Nigeria moja hiyo. Wakawa wameshajiandaa white party afu
Nigeria.
Hapo ilikuwa tayari Priscilla Jux hapo.
mshaanza
Mkamwona Priscilla kama
Kaondoka.
kuandaa hadi mipango ya ndoa, sio?
amefaidi eh?
Ndio. Lakini hiyo ndio ilikuwa weekend. Actually it was fun baada ya kumnotice afa akashangaa, hey, ghafla kabaki mwenyewe nini, kila mtu kwa upe.
Yeah.
Sema
Ila wadada
Poleni. Dada zetu wanapata changamoto. Unajua Wanyamwezi siku hizi bwana wamekuwa watu wa kuturn twist.
nao wawindaji, sio?
Nikisema turn twist mnanielewa lakini.
mimi na
Tupe mwana.
Yaani washikaji fulani unaona mi public hapa.
tupe.
Mimi naweza nikatoka hapa nikakutana na mwanasheria. Sawa. Niko zangu klabu nimetulia Kinyamwezi, afu mwanasheria akikaa pembeni yangu nipo counter Mnyamwezi, naona nikikaa kule nyuma na kuwa mbali. Counter unajua ni karibu eh? Yaani bidhaa unaitaka hapa. Naomba ile. Kule unamtuma mhudumu.
Yeah.
Sio unaelewa?
Pale so kwanza ile ni counter wanakaa watu na pesa yako, naomba hiyo, yani
Ndio, wait,
Ehe, na hiyo hapo.
unaamrisha, si ndio?
ndo alichokuwa anakifanya. Yani amefika pale counter kwa sababu sisi tulikaa counter. Amefika counter, he was like kile but in English, yani ngeli mwanzo mwisho.
Safi.
Wow.
Safi.
Ngeli, yani ngeli ngeli.
A, nimempa A. Huyo kanifurahisha na mna bahati mmechomoka.
Na angejichanganya mtu, ilikuwa story.
Sasa
Alivyokuja kuelezea funguo, ile funguo sijui iko dirishani, English ikawa ngumu sasa.
hapo ndo mazoezi yakaja. Au ilikuwa ChatGPT?
Yani
Usikute ilikuwa ChatGPT, eh.
Kajipanga na kibomu chake cha.
kibomu kika
Kwa hiyo sasa wanangu wa turn twist, unakuta mtu kama mimi niko zangu club counter nini na agiza hapo, akija mwanasheria hapa, hapo inabidi nijitwist sasa. Hiyo ndio inaitwa turn twist, na kwa so public tena.
Okay.
Hapo naondoka kama Kelvin Odor. Nafanya kazi shirika moja hivi hapo katikati.
Au sio? Mambo TRA fulani.
Kwa yani hapo nakuwa excuse me madam, how are you?
Hapo unatupanga bwana.
Si unaelewa hiyo?
Hicho Kiingereza kila mtu anacho.
Ah, hiyo ogopa mjomba. Balaa.
Alafu shida moja, huyu ana confidence. Huyu akifika sehemu yoyote anaweza kusema oh no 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 no.
Na yule jamaa confidence yake ilikuwepo lakini.
Aise. Yule jamaa alikuwa na confidence 100. Yaani confidence ilikuwa 100 mpaka swala la funguo lilipofika. Si unaelewa?
Du.
Yaani alivyopigiwa, yaani nahisi alipigiwa sha funguo umeweka wapi?
Kwa mwanangu kaja kufeli mwishoni.
Akawa like the key, the door, the window.
Ah, da.
Tukasema basi hamna Mnigeria funguo yake inakajua dirisha au sijui pembeni sijui wapi.
Apartment funguo imewekwa dirishani tena.
Imewekwa dirishani. The key, the door, the window.
Kwa mwanangu kaja kufeli dakika za mwisho.
By the way wanangu mmependeza kinoma.
Mwanangu.
Oh, yeah.
Sema sasa una shukrani tunampa nani? Si Miss Perfect kwa sababu
Jamani, kidogo tu.
Unajua lakini umenizingatia vipi eh?
unajua kwa sababu gani?
Eh.
Unajua saizi kuna hii ni World Cup season eh?
Yeah.
Yeah, sure.
Na if is World Cup season it means kwamba ni kipindi ambacho cha mambo ya mpira nini. Kwa wanangu wa football wananielewa.
Yeah.
Trending sasa hivi ilikuwa bebi wako akakununulia jezi. Sisi hatujanunuliwa na bebi wetu, sisi tumenunuliwa na mwanetu huyu hapa.
Da.
Perfect to the miss.
Mwanetu kasema episode 5 it has to look good, man.
Shukran sana.
Jamani, hizi jezi zote ni nzuri na zimetoka kwa Jez Legit.
Of course.
Unampata kwenye IG page yake kama Jez_legit.
Yeah. Hizi
Yeah.
Noma sana, umetisha sana.
fulani.
Nzuri sana.
Mimi sijui umejuaje napenda Argentina. Team Messi, timu gani wewe?
Sasa mimi sinawajua mwanangu.
Mi French bro. Au niinuke uione public huku mgongoni.
Ufaransa, Mbappe moja eti.
Hujamsikia mwanangu mmoja anakuambia ili upige bao lazima uwe na moyo wa Mbappe.
Au sio? Sisi team Messi tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua kombe tena.
Okay.
Niwaambie tu.
Hivi last time ndo mlichukua nyinyi?
Yeah, si ndo maana yake hii.
22, okay.
Ukiona hii, angalia kwanza huku, ukiona hii.
Kausha basi. Hapa haipo.
Yaani anavyojisifu eti ukiona hii.
Hiyo haipo, huwezi
Basi na mimi mkiiona hii.
Ehe.
Hii yani ndio kombe tunachukua.
Sema alafu hivi kwa nini warembo wengi wanaipenda Brazil?
Sasa unaiona tu inavutia.
Unajua
Au kwa sababu ya Neymar?
sio kwa sababu ya Neymar. Warembo wengi wakivaa jezi ya Brazil. Brazilian babies, you know them, man?
Kwanza unakuwa legit, eh?
Nishakuelewa sasa, nishakuelewa. Hivi kwa sababu yeah, of course, yeah, Brazilian baby wanakuwaga tofauti sana.
Yeah.
Wanatuchanganya sana akili huko Instagram, unajua?
Oh yeah.
Nadhani pia ndo maana. Alafu pia hizi
Kwa hata Miss Perfect rangi imekukaa.
Mimi siamini kama hiyo ni concept. Mimi najua tu rangi imenikaa. Yaani kitu najua kuhusu hii Brazil, yani ukivaa mdada lazima upendeze.
Ehe.
Lakini hayo
Yeah.
Ukazingatia kupendeza.
masuala yenu ya Brazil hayo sijaelewa.
Okay. Ni kitu pia tumependeza sana.
Lakini hichi kipindi cha World Cup
Yeah.
Yeah.
men's, yani hichi ni kipindi ambacho tunapewa remote, unajua?
Remote kivipi yani?
Ya TV, sisi ndo kipindi chetu hichi
Mnapewaje?
Ndio kipindi
tuna enjoy.
Wakati hiki kipindi ndo mnakimbiaga kila mtu naenda kuangalia mpira, nipo kwenye mpira, nipo kwenye
chetu hichi. Of course, kwa sababu unajua hichi kipindi.
Yaani remote kwa maana hiyo, unajua, sorry.
Okay.
Kwa maana gani remote ni kwamba mimi ndo naachiwa uhuru wangu ndo wa saizi.
Aha, remote ya hivyo.
Yeah, it's a World Cup season.
Yaani nikajua remote, unajua ile remote ile au unaangalia TV.
Yani kwamba ukaangalie ndo eti tamthilia.
Kwa sababu nilitaka nikae time sasa unanidanganya
Bana we.
Najua Dr.
hapa.
Brain kuna tamthilia unaipenda. Ile siwezi kuitaja. Lakini
Baba, hivyo sio vitu vyangu.
Taja tu, taja.
Sio vitu vyangu.
no. Kweli?
Sio vitu vyangu. Tamthilia.
Sawa, kama sio vitu vyako. Hichi kipindi bwana, kwa sisi watu wa football tunaita ni kipindi cha fursa.
Yeah.
Okay.
Kipindi cha fursa. Wana mwenzangu, nichukue nafasi hii watu wa football kuambia kwamba hichi kipindi tusichezee nafasi. Kwanza tunashukuru sana FIFA
Tuna beti kwenda mbele.
kwa kupeleka hii michuano nchi za mbali kabisa. Alafu pia mechi zinachezwa muda mbaya kabisa.
Ehe.
Kwa hiyo pia ni jambo ambalo tunashukuru sana FIFA.
Yaani mbona
Makanada, Mexico huko, Marekani, Vancouver Canada huko.
Vancouver in the building.
Unajua kuna mechi itachezwa mpaka alfajiri.
Oh, saa 1 asubuhi, saa 11 asubuhi, saa 10 asubuhi kuna mechi zinachezwa.
Sasa hivi baby
Mimi nina wasiwasi. Yaani fursa mnayoongelea ni fursa. Fursa ya kuangalia mpira, kuenjoy.
Kuna fursa nyingi, kuna fursa ya betting, kuna fursa ya kukutana na washikaji zetu, si
Hapa mimi naona kuna fursa mnaongelea.
washikaji,
unajua?
Sidhani kama inaishia hapo.
boys out.
Maana naona kuna fursa mnaiongelea, yani imekaa hivi pembeni. Yaani hiki ndio kipindi cha fursa.
Sasa baby akikuaga akakwambia naenda kukutana na wanangu ambao sijaonana nao muda mrefu, World Cup brings us together, man.
Mechi mpaka saa 8.
We mpenzi wako apendi football?
Kuna kitu. Mimi mpenzi wangu kawaida anapenda football.
Yule yule tunayemjua.
Casual.
Yupi sasa?
You, hey,
Huyo huyo,
Yupi?
hey. Hey, ngoja nipige stop.
Yule ambaye tunamjua sisi.
Yupi mnataka yupi huyo?
Hey, baba.
Mnamjua yupi?
Au tuna
Hey, utakuwa upati lifti. Utakuwa upati lifti.
au si mi.
Kausha. Kausha.
Ehe.
Miss Perfect. Hilo achana nalo. Sisi upande wetu sasa utakuwa upati lifti.
Tuachane nalo kabisa.
Sisi upande wetu sisi bwana tutaki. Usoje ka. Bana dada mbali mjomba lift shemeji.
Twende.
Mimi natania tu bana Miss Perfect huyu hapa.
Au si?
Sasa hichi kipindi bwana kuna wanaume pia wanafanyaga fursa, unajua Unajua mwanaume namna alivyoumbwa ni kiumbe kwanza ambaye akubali kushindwa.
Okay.
Yeah.
Of course, unajua We Brain, kuna mwanamke ambaye unaamini kabisa unampata.
Yeah.
Hata akuwekea ugumu gani. Kwako unaamini unampata.
Imeisha. Nampata.
Ila siku hizi watu wanakata tamaa.
Sasa huyo sio mwanaume.
Sio kama zamani.
Sio mwanaume huyo.
Wanaume siku hizi yani kidogo yeye hayupo.
Kweli?
Wanapotea.
Wanawake wengi au?
Wanapotea.
Kweli?
Hamna, unajua nini?
Yaani sio kama zamani.
Ukiona amekupotezea kuna mambo mengine.
Labda hamjaenda, hamjakuwa na
Brain sio kama zamani.
Yaani mtu kama amekupenda, amekutamani, anasema huyu mimi lazima nimpate, nitakupata tu.
Bana, sio kama zamani. Yaani mimi nawaambieni, yani siku hizi unaweza ukachat na mtu amekuapproach siku 3. Ukamkataa ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kweli?
Hayupo.
Kumbe ulikuwa unamtega.
Kumbe ulikuwa unataka
Alafu unaenda kulalamika.
Hivi kumbe ngoja, kumbe mnategaga?
Hiyo Kitu ipo, wewe ni mtu anataka aone effort zako, yani mpaka uteseke upigike.
Effort tena kwenye mambo haya. Sasa mwingine unakuta kaja kuhit and then
Ni effort chache.
Mimi nimekuja
Ehe, sasa
after that
casual, wewe una
unaona?
ana run. Mwingine kaja kuhit and then ana run.
Sasa hiyo
Sasa
Yeah.
inasaidia kama mtu kaja tu kushwa shwa ndo unapunguza takataka kama hizo. Si unaelewa? Maana hizo ni takataka.
da takataka.
Unazipunguza.
Kwa hiyo mtu anabidi akae kwa muda gani yani?
Ili neno kwa umoja wetu tumeumia.
Mimi naona sijui kusema kweli, nategemea na mtu mwenyewe. Mtu mwingine kukutana naye leo ukimapproach kashakubalia. Honestly, I think kwamba inabidi tu take time. Tu huwezi tu kaanza kudate na stranger automatic. Wewe unaweza brain.
A stranger. Mimi katika maisha yangu sijisifii, ila watu wangu wa karibu mimi kwa kweli sijawahi eti mchumba, no public, I can't be with you.
Hey, unajua ukikutana na mtu unakuwa stranger. Haijawahi kukuta.
Na sijawahi pia.
Come as a stranger, live as a friend, bro.
Mtongoze basi mimi. Hamna.
Katikati hapo unakuwa lover, then una
Kabisa.
Eh.
become a friend.
Unajua, afu tutarudi kwenye ile point yangu.
Ehe.
Wanaume kwenye namna ya kutongoza, kuna aina tatu za wanaume. Kuna mwanaume amekulia mazingira ambayo halikuwa, yani yeye na kuwa sana na wanawake ni
Okay.
Yeah.
ngumu. Huyu ni ngumu sana kumapproach mwanamke kwa wiki, wiki mbili.
Okay. Sawa.
Kuna hao wanangu mimi, yani from the scratch yeye ni mboga, katikati mboga,
Mboga
Eh.
juu mboga.
kwenda mboga.
Sasa huyu mwambie kitu kuhusu mboga. Alafu kuna huyu ambaye yeye anaamini kwenye pesa, anawazungumzia wanangu wa huku kati, huku ukanda huu hapa huu, kuivuka Moroko kwenda kule.
Upi? Ah, nimekuelewa.
Okay.
Yani wale wanaamini sana kwenye mchele.
Mchele.
Si umeelewa? Sasa hapo kuna wanaume watatu tofauti.
Tofauti.
Si unaelewa?
Tofauti ya.
Kwa hiyo unakuta huyu ambaye amekuja wiki ya kwanza, ya pili, pyu, takataka, kapotea. Hao ndo wale nilokuambia ambao hawajakaa sana kwenye mazingira ya warembo.
Ah, okay.
Kwa hiyo inakuwa ni mazoezi yani, baridi,
Anaona kama unitaki fresh, haina noma.
Inakuwa ya okay, sawa.
nitapata mwingine. Lakini wanangu wa mboga mpaka akupate.
Ila unajua nini? Nowadays unajua usije ukasema kama mwanaume kakufuata afu sure, unakuta list ipo nyingi. Kadili na wewe, anaona hao, subiri wewe utarudi tena.
Sure.
Tunaenda namba 2, namba 3, namba 3 imeelewa, turudi namba 1.
Namba 2. Ila brain inamaanisha ndo
Nitasahau.
Ehe.
utaratibu wako. Ndo
So that
Nitasahau.
utaratibu wako bwana.
nimesema tu.
Nitasahau.
Eh, utasahau.
Nitasahau.
Ehe.
Nitasahau.
Twende World Cup ya man.
World Cup, kipindi hichi bwana wanangu, mahusiano mengi yanavunjika sana kama mmefuatilia pia.
World Cup mahusiano yanavunjika tena mwanangu.
Ndio nitawaelezea kwa nini yanavunjika mahusiano.
Ehe.
Fursa, hizo fursa hizo.
Nimesema hapa ni fursa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanapenda kukitumia. Fursa, narudia tena. Fursa ikija hutakiwi kuipoteza brother, opportunity.
Yeah.
Mechi inachezwa saa 8. Ulikuwa labda na kichenchede chako fulani hivi kinakusumbuaga sana.
Ndio muda wa kukiona man.
Yeah.
Oh, jamani public kiasi huko na mkeo. Hivi unajua kuna michepuko inajua kabisa una mke na bado ana yani
Wewe tena mchepuko unamkuta mchepuko kwanza anakununulia jezi,
Bado anang'ang'ana.
yani oya kuliko hata mkeo, kuliko hata
anajua timu yako, anajua muda ambao mechi zinachezwa.
Yaani kuna watu wana audacity.
mwenzio.
Yaani kuna watu ni ukiwaona, he, jamani mbona ugive up au muoni huyu ni
Unajua nini mwanangu, ngoja nikwambie kitu public. Sio kwamba naweza nikalaumu michepuko, hapana. Unajua sometimes mwanamke akiolewa anajisahau kwenye ndoa. Si unaelewa?
Wewe umeoa.
Sitaki tulia kwanza mimi nimeongea tu, sikia.
Mimi nimeguna tu. Maana ngoja
Sawa, sawa brother,
Yaani it's like
tumsikilize, tumpe muda.
Wewe mkubwa wangu bwana.
mwanamke wewe kipi
Nisamee kwa kukatisha. Naomba samahani, Ndio.
sikia. Ngoja nikwambie kitu. Unasikia? It's like kipindi mapenzi yanaanza, unamjua mwanaume wako anapenda nini, anapenda nini. This time like World Cup, hutakiwi kujisahau, eh?
Yeah.
Baby unajua kuna mechi nini? Wai kurudi bana tuangalie mechi. Leo hatuangalizii ndani, twende nje. Twende unajua ile utaimake ndoa yako inakuwa happy.
Hicho ndo vitu navisema.
Okay.
Imagine kwenye kipindi cha UEFA ile finali, bro, kuna sehemu kulikuwa wamejaa wadada kinoma. Hadi mimi nikashtuka nikasema hii vipi?
Wanashangilia.
Mwanangu, alafu mwanangu, yani kama oya hii UEFA hii ya Arsenal na PSG.
Wanawake wamejuaje mpira bana? Si unaelewa? Na PSG me
Oya hii game mwanangu, mademu walikuwa
Walikuwa wengi kweli ile siku.
yani oya kiwanja ukiingia wachumba mtito wamekula uzi wa Arsenal huambii kitu.
noma bro. Sasa wewe niambie.
Mimi namshabikia Declan Rice.
Wewe mtoto anamjua hadi mchezaji bro. Si unaelewa? Kwa hiyo hapo unakuta labda wale ndio michepuko.
Alafu sometimes unakuta ndo mtu kama Brain daktari.
Anajiongeza. Si unaelewa?
Bwana, views, huyu jamaa daktari. Umeona?
Miss Perfect
Unajua mimi
Huyu naye ni daktari.
daktari pia.
Sasa wewe mwanangu daktari, umeshatoka zako kule umeshikashika madamu,
sijui.
Umechoka.
umechoka, unaingia zako kiwanja umepumzika, wife nyumbani simu nyingi.
Umechoka.
Urudi hiyo foleni gani mpaka saa hizi? Mchepuko kalauzwa Declan Rice. Picha linaanza
Sema sijaoa.
Mimi na wasiwasi kwamba umeoa. Nilikuwa nasubiri tu amalize kuongea.
Jamani, wewe si unanijua.
Hajaoa bwana. Huyu
Mimi si eti mimi
Wewe jamani, kila siku
hajaoa.
namjua.
mnanipigia.
Machimbo yake mengi unajua.
Ngoja nikwambie, kukutana na mtu haimaanishi kwamba unamjua. Ujue kwamba unaweza kawa na wake wawili hatujui.
We, mimi tunashinda wote.
Huyu hajaoa.
Kuna time tunaachana saa 4. Si unanielewa?
Wewe umeoa kweli wewe? Ila kuna siku moja aliniachaga katika
Ah, bana.
Haishindikani, haishindikani.
mazingira. Kuna siku aliniachaga, sikiza. Kuna ilikuwa lini ile? Ilikuwa
Alikuwa chama taa nini?
wiki ile iliyopita Jumatatu
Ile siku tumeenda Bagamoyo.
ya nyuma yake. Huyu jamaa huyu tunapanga mipango vizuri, tutavaa hivi mimi na yeye, watoto tukachukua hii, akanishauri kwenda kununua mpaka kile kikoti kilichonipa mchumba wa kizungu. Cha tulivyokuwa Bagamoyo.
Jamani, tuko Ehe.
Subiri basi utanikatisha.
Subiri,
Aha, twende.
Sasa huyu jamaa public, sasa hapo unaona hapa nakuja.
tulia.
Aliniletea uswahili fulani afu sikutegemea eti nakuja.
Alafu ngoja nikwambie, huyu akikuletea Uswahili huwezi kunotice. Yaani anakuwaga yuko district na yuko serious, unasema bro inazingwaga atatokea tu.
Yani afu anakuwa yuko serious.
Kumbe
Huyu anapoishi Mikocheni.
Ah, sikia sasa.
Si ndio? Mikocheni.
Ndio anaishi Mikocheni.
Mjomba kule ulienda wapi siku ile hii?
Ah, sikia.
Ninja ya
Tumetoka Bagamoyo, unasikia? Hatuwezi tukaongozana muda wote. Umeelewa vizuri? Oa mwanangu, nakucheki. Harakati zipo nyingi bana. Harakati za mtu mweusi, wewe ushakuwa mtu mweusi.
Harakati gani? Harakati gani?
Harakati za mtu mweusi haziishi. Umeelewa vizuri?
Hii njia sasa Samuel ulikuwa unaenda kufanya nini?
Ah, nilikuwa naenda kuonana na sponsor man.
Uko unataka kusema?
Sponsor yupo Kuala Lumpur Malaysia huko.
Harakati ni nyingi.
Sio shida, tutamuuliza.
Sasa Samuel yuko Kuala Lumpur Malaysia.
Tutamuuliza.
Wewe kule ulikuwa unaenda kufanya nini?
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Kuna maviwanja huko, kuna fursa unatafuta.
Sema kama jitahidi kaka.
Vijana tuwekeze, si unaelewa?
Jitahidi kaka.
Mimi nawakumbusha vijana wengi bwana. Huu ndo muda wa kuwekeza. Kuna maviwanja, viwanja hadi vinauzwa 200,000 guys.
Yeah, kweli. Yeah, sure.
Jitahidi kaka. Huko unapoenda kuwekeza kuna kitu kinaitwa United Transmitted International, utafupisha wewe mwenyewe.
Au sio? Lakini mimi naendelea kukazia hapo. World Cup hii ipo kwa ajili ya fursa, fursa kwa wanangu wa betting mwanangu. Yaani usiache.
Yeah, sure.
Kabisa big time.
Ila hivi mkibeti huwa mnapata hela?
Pesa ipo saizi.
Maana mimi
Bwana.
Oya, sasa hivi kuna paka wachumba wanabeti.
unajua mimi nimewahi kujaribu. Mimi
Alafu mimi nimeshangaa
Wachumba.
kusema kweli, ngoja nikwambie.
hiyo kitu. Unajua?
Mimi nimewahi kubeti, nilibeti nikashinda 500. Nikaja tena nikashinda 500, nikasema hapa ndo penyewe.
Ulikuwa unaweka shilingi ngapi?
1000. Wewe tukaniweke shilingi ngapi?
1000 unashinda 500, 1000.
Shinda 500.
Wewe hiyo kubeti gani hiyo? Kubeti unaweka buku na shida je?
Nilikuwa nazungusha kile au ndio hambeti hivyo.
Spin.
Kumbe ile.
Niko nazungusha, nazungusha.
Sasa hapo wenyewe umeliwa.
Acha basi. Ile ile hela ilifika 3000 afu
Aliyekufanya hadi ukaanza kubeti kwa nani?
ilipotea. Mimi nilikuwa naona kwa rafiki yangu kila siku sijui nimeweka 20,000, nimeshinda 50,000, sijui nimeshinda.
Bro, kuna mchumba mmoja ana beti.
Yaani mpaka nikamuuliza hizo odds sijui unatoa wapi?
Chumba anabeti.
Akaniambia wewe fungua tu sasa kujaribu kwanza.
Huyu paka uzi unazijua?
Odds.
Babu, kuna huyo mchumba ana beti timu za China, anajua hadi wachezaji. Nikasema wewe akibeti hivi basketball.
Mungu wangu. Hadi wachezaji wa China.
Wewe basketball unamjua mchezaji gani hata wa basketball hata mmoja?
Kusema kweli sifuatilii basket.
Wewe public nani?
Wengi. Mimi sasa
Achana kina LeBron James, sijui akina nani.
kwa kina Giannis Antetokounmpo, kwa kina Victor Wembanyama, hapo umefika bro.
Hapo sawa. Sasa brother, yule manzi anajua wote.
Okay.
Imagine anakwambia, hii bana, unajua nini?
Hii option hii.
Ya Wachina.
Hii option nzuri. Weka over 210 hapa. Hawa lazima wafungane.
No, no guys.
Nikasema wewe umejulia wapi haya mambo?
No guys. Mimi kwanza yani katika hilo swala lakini sijui mimi kusema kweli ilinishinda.
Wachumba siku hizi mnabeti sana. Sijui.
Mimi nilipopoteza hela nikasema siji tena kurudia kwenye hichi kitu. Lakini kuna watu wapo wadada wanabeti vizuri. Sijui odds wanatoa wapi. Wenyewe nachukua odds, nachukua odds, nachukua odds.
Of course.
Wanashinda fresh tu.
Ila mimi naendelea kukazia. World Cup sio ya kuanza kununua odds. Yaani usinunue odds. Beti magoli, goli moja, goli mbili, unapata.
Alafu pia mimi nawaomba pia warembo
Unajua?
Itabidi niishi naye vizuri baada ya hapo.
waje.
Ishi na mimi vizuri. Mimi nakwambia kila siku nawaeleza.
Inabidi pia kuna kitu kimoja pia nataka niwaombe warembo. Warembo kipindi hichi cha World Cup wasiwe serious sana. Yale mambo sijui eti mtu ameondoka kwenda kucheki boli saa 8 unanuna.
Unawapenda warembo wewe.
Nipo hapa kuwasemea.
Yaani kila muda warembo, warembo.
Yani unajua warembo, yani warembo wanatakiwa wapate mtu anayewasemea. Sawa.
Alafu hataki mimi nikidili na mambo yangu.
Ngoja nikwambie, huyu hapa utofauti wenu nyi wawili, wewe umeoa, huyu Mr.
Yaani mimi nikiwa na wakwangu hataki. Ah, bana we, hiyo umenikazia sana.
Fursa.
Hiyo kuoa mimi sijaoa bana.
Wewe mbona ukiamua kama unataka kulia?
Wewe bwana, wewe leo wewe umeoa.
Mimi sasa mnanisingizia mimi sijaoa, sina mpenzi.
Wewe una mtu kaka. Wewe unajua
Sina mpenzi.
Umeoa, umeoa.
wewe upo kwenye yale mahusiano ambayo yani wanatumiana hadi vile vinukta.
Lazima aripoti.
Kama hawana story.
Ndio. Ting, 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 ting.
Da kudade.
Wanatumiana vinukta ndio upo kwenye mahusiano hayo.
Jamani.
Na yule yule Mkanada kaka.
Ah, huko
Ukawa unasema,
Yule mkaka hujapata story bado.
usiende sasa, huko usiende, huko usiende bana.
akawa anasema sijui ni catch nini?
Huko usiende.
Catch?
Ni
Bora
Catch flights, not feelings.
bora ni catch feelings ni catch flight. Alafu baadaye akaja kusema bora ni catch flight ni catch feelings.
ni sketch feelings bado kaka, yule mzungu mpati. Sahau, nishakwambia.
Ah, wewe usiongee sana bana. Mambo mengine huyajui chini ya kapeti, lakini mimi ndo here we go.
Miss
Huyu akiona mimi naongelea wachumba anaona kama nini. Mi blaza, I'm straight, I love girls, na sasa sijaoa, sina mchumba by the way.
Mbona? Okay.
Natafuta.
sawa, mimi hapa sasa naendelea pale nilipoishia.
Hamna shida. Tukuache.
Unajua, naendelea kuambia warembo, yani wasiwabane wenzao, sawa eh? Unajua mwanaume siku zote anapokuwa na mrembo, yeye kwanza pale anaamini anaenda kupata furaha. Sio, unaelewa?
Yeah, sure.
Na miongoni mwa kitu siwezi kusema 100%. Of course kuna baadhi ya wanaume wafuatilii football na ni wachache.
Da, si tuwaweke kundi gani?
Yaani katika 100 nadhani hata 20 hawafiki. Sawa. Sasa hawa ambao wanakuwa wanafuatilia football, ukitaka kumpoteza ni hichi kipindi. Mbane kwenda kucheck game. Lazima atakuona wewe miayusho. Tena especially akiwa ni mtu wa football.
Hivi kuna mwanaume hapendi football kweli?
Wapo. Yaani kuna watu waangalii kabisa.
Mbona shemeji hapendi football?
Shemeji yake nani?
Ah, hapana wewe. Ameshakwambia anapenda but sio sana.
Mimi naye mdomo wangu mimi. Hivi mimi nina nini?
Ah, sio wewe, labda nanili
Nani?
Ah,
Nani?
si
nani ni nani ni nani?
Nani yule nani? We Fatuma, nani? Aisha au nani?
Hakuna shida, mtatembea kwa miguu, hakuna shida.
Umesikia? Lakini mwanaume asiyependa mpira anapenda nini?
Sometimes anapenda labda kuangalia telenovela.
No, wengine wanapenda ile michezo ya ngumi ile.
Baza.
Unakuta hapendi mpira, yeye anapenda boxing.
Boxer.
Sijui ndo boxing, sijui boxer. Ni boxer au boxing?
Hivyo hivyo.
Eh.
Hapana.
Yeah.
Hujakosea.
Hiyo mimi nakataa.
Wewe umesema boxer. Ni boxer?
Boxing.
Hiyo mimi nakataa
Kuna
Okay, boxing.
bana.
kickboxer.
Yeah, ehe. Alafu subiri nikwambie, wapo wanapenda ngumi,
Wewe upendi mpira, upende ngumi.
Yaani mwanaume unajua
alafu wanapenda pia activities kama zile za kishosho, golf, nini.
Unajua.
Yaani vile vitu.
Shemeji anapenda golf.
Ah.
michezo ya matajiri. Wewe kwanza si unaona chuma shemeji ile.
Mimi
Shemeji una
Eh, jamani.
nakwambia kuna time unajua nini?
shemeji una baya.
Kuna time unanyanyua simu. Oh, Miss Perfect vipi? Ule mpango vipi?
Ah.
Ah, ngo.
Ana scratch yake moja hiyo, hiyo scratch
Ah.
Akisha scratch tulia.
yake. Ehe, ukishampigia ukasikia Miss Perfect
Umeelewa vizuri?
Unajua nishajua sasa hivi nitakuwa siwapokelei nyie.
vipi? Tunaonana leo. Miss Perfect, unasikia?
Hey, usipotupokelea, hey, we.
Nisikilizeni basi nitasahau. Miss Perfect vipi? Leo tunaonana.
Eh. Ah, public ndo
Kata.
Labda mtandao.
kabisa. Unajua mimi nishajua hapa mnanichora.
Alafu anarudishaga message, I will call you
Ah, hamna mwana.
Mnanichora.
later. Message yake inakujaga ni I will call you later.
Da.
Kweli unaipenda Brazil lakini?
Hamna shida. Ah.
Unaipenda Brazil?
Yaani kidogo, sijui nisemaje.
Kidogo.
Mimi hapa.
Da, mmepatana nyie.
Alafu shemeji naye anaikubali yeye.
Kidogo, kidogo, si unajua.
Kidogo kwanza nikiangalia nguo yake inanikaa, inanifit, najiona kabisa I'm
Hii
Nguo yake nani?
shining.
ya kwake. Hii si zile ulizotununulia.
Ai, jamani hii nyuma kuna Miss Perfect hii. Kuna Miss Perfect.
Ah, lakini si unajua jezi mimi mwenyewe naweza nikavaa Fatuma nyuma, ila sio jina lake, unajua Aisha nyuma.
Ah. Ah ah. We.
Sasa akinunua mwenyewe sana anaandika jina lake sometimes.
Ah, mimi huko no, ila huyu.
Eh? Sio majina yao.
Ujue nyinyi washikaji wa gym nyinyi.
Sio majina eh.
Nyinyi vipande nyinyi vidali nyinyi. Hebu acha hayo mambo.
Hakuna wanaume faithful kama wanaofanya mazoezi kwa sababu unakuwa na consistency, unakuwa umeconcentrate na mambo yako muda wote.
Eti vipi vidali?
Wewe angalia muda wote, mimi ukinipa task nitaifanya kwa muda wake.
Vidali vina changamoto. Vidali vina changamoto.
Changamoto yao nini?
Kibaba kimejaa kimetuna.
Changamoto yake nini?
Jiguu hayupo.
Eh?
Jiguu hayupo, jiguu. Jiguu hayupo.
Mimi nawatetea wanangu wa gym.
Watu wanafunga mbali tu unaambiwa. Mtu akipiga hapa na kule go.
Au sio?
Kipa hamna. Watu hawadaki.
Ila hawa kweli kuna matatizo hapa. Sema tuache. Unajua tuache public. Tusiongelee sana vidali.
By the way, ngoja niwape kwanza, nina surprise yenu.
Okay.
Kuna vitu natamani tuvijibu for the sake of, nina kijumba changu hapo.
Ndio maana umeking'ang'ania leo kikae hapo.
Hicho kijumba bana kina surprise humo ndani.
Kashangaa hichi kina nini hapa? Maana yani
Hebu
Kuna maswali gani humu ndani?
kakinga.
anza public kwanza, kifungue.
Mimi nakunywa maji mjomba, kifungue mwenyewe. Acha kuweka wadudu. Nakujua akili zako.
Ngoja mimi si ndo kila kitu kwa.
Unakuta pa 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 wadudu.
Namjua.
Nimeshaniweka makundi mengi. Hebu okota chochote kitu unachokiona
Mbona kama hela hizi?
hapo. Okota, okota, afu utalisoma hilo swali, afu ukishalisoma unatupa your opinion according to hilo swali.
Na wasiwasi sana leo na maswali yake.
Maswali nani brain?
Si ndo siku ile nilivyoacha nikamwambia ngoja nakuja baada ya muda nikaenda
Ai, it's a world.
Ah, ndio kwenda kutengeneza
kuandaa maswali.
Wewe nenda huko masaa mawili.
maswali, ndio kwenda kutengeneza maswali.
Alafu sema mwanangu nilikumind hii for real. Uliniweka sana alafu usio unyamwezi.
Nili?
Unajua mimi ndo maana niliwakataa.
Uliniweka I mean yani muda
Ah, sawa. Kiswahili kilitolewa kutoka lugha nyingi sana.
Mimi ndio maana niliwakataa.
Unajua kuna hii ni World Cup season. Kwa hiyo yani leo kidogo tupo yani hivyo, yani Kinyamwezi, yani love World Cup, we happy, si ndio?
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah, ko eh?
Soma swali wewe afu tupe your opinion.
Soma.
Okay. Ni kitu gani ambacho Gen Z wanafanya na wewe huwezi kukielewa? Ni kitu gani ambacho Gen Z wanafanya wewe huwezi kukielewa?
What's your opinion, bro?
Speaking of Generation Z, youth wana majina mengi. Mimi ambacho sikielewi kwa sisi Gen Z ni kuleta ubrother man kwenye swala la kutafuta kazi. Gen Z wengi tuna hiyo changamoto.
Okay.
Yani Gen Z yuko tayari akae geto na wifi router asubuhi mpaka jioni, yani anatuma streak, snap, anaodi
Ana scroll tu.
Yeah.
Insta, anaweka Insta story, ana share note WhatsApp, kamjibu mchumba, anaweka status hivyo. Lakini kuliko ule muda ambao anakuwa anafanya vile vitu, unakuta mtu huyu ana bachelor, si unaelewa? Ana elimu ambayo inaweza ikamsaidia akaenda sehemu akatafuta kazi akapata, lakini ule muda anaona bora utumie kiubrother man yani aendane na dunia.
Kwa hiyo Gen Z hawataki kufanya kazi, what you mean?
Of course ukweli unauma, lakini huo ndo
Da,
Ila ni ukweli.
uhalisia.
kuna story moja ina trend, unajua, sijui kama mmeiona.
Story gani?
Ipi?
Like kuna Gen Z mmoja bana ni nchi jirani hapo. Alienda akaomba kazi.
254 au? Okay.
Alienda kuomba kazi.
Mmeniacha jamani,
Unajua
Kenya.
254.
Kenya.
Ah.
Aliomba kazi, unajua yeye anaomba kazi muda wote, si kwamba anaomba kazi kwa ajili ya nini? Utacheka bro. Aliomba kazi ili apate simu. Kwa hiyo amefanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu alipopata ile hela, kanunua simu, alivyonunua simu amemaliza, swi akuandika ile resign.
Ah, hiyo video nilipata. Yeah.
Aise Kiingereza.
Kuresign.
Ile kuresign eh.
Kazi ya kuacha kazi ile.
Sasa uniambie mimi nikusaidie mwanangu wa mabasi ya njano.
Da, au sio?
Bro, mimi mabasi ya njano hivi toka hivi.
Hiyo imetrend sana.
Sijisifii.
Wakanasema kwamba yani alikuja tu kwa ajili ya kupata simu afu akaondoka.
Ha, kwa yani amepata, yani alitafuta kazi.
Kupata tu hela ya kupata simu.
Mwezi wa kwanza amelipwa mshahara, mwezi wa pili kalipwa mshahara, mwezi wa tatu amelipwa mshahara, akanunua iPhone 13 afu akaacha kazi.
Ni akaacha kazi.
Umeona sasa foolishness na stupidity huo. Hivyo ni vitu vya ndio hicho ambacho nimetoka kusema.
Sio.
Yaani Gen Z sisi tumekuwa kwenye, yani kwanza Gen Z tupo kwenye kizazi ambacho kinatuendesha kifikra kuliko sisi kuendesha hicho kizazi kifikra. Mmenielewa?
Yeah.
Yaani sawa.
Elezea zaidi kwa.
Yaani Gen Z usiitake dunia ikutawale. Dunia ina vitu vingi sana brother. Hizi GLE, hizi sijui AMG, sijui G nini, magari, manini, masimu.
Oh yeah.
Hivi ni vitu vipo brother.
Yeah.
Hivi vitu vipo way back. Si unaelewa? Ukiwa kama kijana ambaye una kitu cha kutaka kufanya, kuiweka future yako sehemu fulani, lazima uwe na malengo. Yaani hutakiwi kufanya vitu kama kijana ambaye kichwani kwako wewe ni bipolar.
Okay.
Si unaelewa?
Lakini bipolar ujue ni ugonjwa wa kila mtu. Kila mtu ana bipolar yake, lakini
Sasa
Yeah, kweli
mimi
bipolar yako
yeah.
nakuelewa.
isizidi.
Okay.
Mimi nina bipolar, unayo. Zetu ziko standard. Isizidi sasa ile bipolar ikakutawala. Kwa sababu gani?
Usichanganywe na dunia, si ndio?
Yes.
Yes, yani usipite ukamwona Dr. Brain kaposti yuko na Sir Samuel Zanzibar nini nini nini, unaanza kuchanganyikiwa. Au unapita kwenye page ya Sir Samuel unaona yupo kwenye ile jelly yake, unaanza hey, jamaa katoa wapi gari? Ngoja na mimi niende
Yeah.
Na mimi nataka gari bana.
ni na mimi nataka.
Kafikaje huku lakini una
Umeona sasa?
Maisha siku hizi ya mtandao yanawatesa watu wengi, sio?
strict tu.
Sana sana.
Sana, sana.
Na so watu wengi yanawatesa sana Gen Z. Trust me brother. Millennium huwezi kumkuta hata siku moja anahangaika na issue sijui za magari sijui nini, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa amefocus.
Ah, sio rahisi, yeah.
Okay.
Gen Z wanahangaika na iPhone 17 Pro Max kwa sababu anajua akiwa na iPhone 17 Pro Max akienda chuo watamuona Mnyamwezi.
Yeah.
Akienda chuo amevaa pants moja ya Kinyamwezi kisa alivaa Travis Scott ataonekana hivi. Huo ni ujinga brother. Trust me. Kwa sababu gani?
Okay.
Kupendeza of course unyamwezi till death, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini sasa unyamwezi till death usikufanye wewe ukasahau jukumu lako. What is your purpose?
Thank you. Da.
Okay.
Oh, ya mwanangu leo umeongea.
Ametisha.
Hadi
Mimi sikutegemea kama anaweza
Ami utati.
hujawahi kuwa serious katika maisha haya.
akawa motivation speaker.
Kumbe nyinyi, mimi umeona ninavyowaambia mimi ni tongue twister.
Uja. Ehe.
Ehe.
Hapa mnavyoniona hapa, siingii Ikulu mimi nikapiga kidogo story na mama mama ananiambia public, hem niambie changamoto nini ya vijana?
Ah, we thubutu nakujua. Au sio?
Wameisha.
Nipe changamoto za vijana.
Wameisha. Wameisha.
Ametisha sana.
Ndio maana siku ile unajua episode ngapi kama umeitazama ile ya Sir Samuel, alikuwa anaambiwa chukua jimbo.
Epe.
Ah, nitachukua mimi, unajua kule napokaa Makongo nini wananijua na nini wewe.
Tachukua. Yaani kwanza akazidi kuvimba hivi
Sema kweli mwanangu, hii siwafichi.
Mwanasiasa.
2030 Natamani kugombea hata wenyekiti.
Ah, okay.
Hongera, inshallah. Sisi tuko nyuma yako.
Natamani nyinyi muwe
Sisi tuko
Tupo nyuma yako.
awe nyuma yangu perfect, weka mbele.
Au si? Ah. Hiyo nzuri. Hiyo nzuri.
Tiwe kambe.
Perfecto twenzetu.
Ah, okay, kwa mimi ndo
Twende Miss Perfect.
Au nikuchukulie?
naondoka na saini, nichukulie tu hapo.
Kuwa ladies first.
Si ndo lady? Yani nilikuwa
Kuwa gentleman bana. Ah.
nakuja kufeli dakika za jioni.
Ah, wewe hii na note mimi kwenye notebook.
Hii hapa miss. Acha mambo yako. Afu mambo yako kunitaka mimi yule namna gani vipi sifagilii.
Ladies first, Lady Fat pia, si wajua tena mambo mengi.
Ah, mimi sijui. Ehe. Ah.
Okay.
Piga zangu fundo.
Swali langu jamani. We brain wewe, mbona tuka maswali magumu hivi?
Afu mbona hivi vitu hatushirikishani bro? Yaani
Hii ni surprise bro.
Ghafla, unajua ghafla.
kuna surprise kwenye mambo haya.
Au unataka surprise gani?
Au siniambie mimi hivyo, babu muulize perfect. Niambiaje mimi hivyo eh?
Ah, twende Miss Perfect.
Haya. Swali langu, unadhani kwa nini mahusiano ya Gen Z yanaongoza kuwa na changamoto nyingi? Mimi kiupande wangu nahisi ni kwa sababu ya social medias, exposure, yani tunakuwa too exposed, way exposed. Kwa hiyo unakuta labda tuseme mtu anaona kwenye mahusiano yake, labda kuna hii couple ili trend sana, bado ni trend nahisi ilikuwa inaitwaje?
Meters.
Meters, yeah, ile meters. Yaani unakuta relationship meters.
Inaitwaje?
Kama hawajui.
Mitas.
Meters.
Mitas.
Meters. Hata ukiingia yeah, meters.
MITAS au?
MEET
Double E T U S S double S S U
S U E U S
Mimi kweli siwafahamu.
U S.
U
Siwafahamu kweli?
Okay. Wali trend una.
Walitrend sana, yani ni couple ambao tuseme walitrend maybe mpaka sasa hivi wanaendelea kutrend. Okay, yani couple ambayo yani wabongo, yani ambao kila kitu wana post.
Ni wabongo au?
Yani siwezi kusema kila kitu, lakini entirely vitu vingi maisha yao mengi yanakuwa mtandaoni. Kwa hiyo mtu akiona kitu kama kile, why not that? Akati in reality maisha yani yako tofauti. Tukija kwenye reality, yani tukija kwenye reality ni tofauti watu wanavyoishi mtandaoni.
Sure. Sure.
Mtu anaweza kapost sijui leo amepewa gari, lakini kumbe sio kweli.
Big time.
Hiyo imetokea. Unajua hapa kuna kitrend fulani watu walikuwa wamepeana magari mara nini, afu leo hii wanaulizwa gari liko wapi babu?
Wamepewa magari, wamepokonywa. Alipo.
Tunakuona kwenye huku usafiri wa umma. Huku usafiri wa umma tuacheni sisi.
Perfume nyingi unajua daladala zimeanza kunukia perfume fulani expensive, afu watu wanaulizwa vipi baba?
Vipi tumevamiwa?
Mbona hii perfume kama 300,000 afu upo humu?
Wewe mbona ulikuwa unaonekana na gari kali clown nini?
Huku kwenye dada tuacheni sisi. Unajua ukiingia pale kati Karume fulani kuna zile perfume za buku zile. Ukipaka hapa ile, hapa nilipo nikiipaka mtapiga chafya jiji.
Wewe.
Ile ile.
Inakaa yani inakuwa ni kali tu.
Inakuwa na harufu kali.
Ngoja tumalize hapa.
Basi yani he, unayo?
Nitakuonyesha. Nayo.
Anakosaje sasa? Ushaambiwa public
Mimi
As well all time.
figure, kitu chochote cha kinanili yupo tu.
lazima awepo. Anyways, yani ndo hivyo. Mimi naona exposure inakuwa ni kubwa sana kwa mtu anatamani kuishi maisha ya mtu fulani au kuishi mahusiano ya mtu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ukose tu, lazima upotee. Changamoto zinatokea nyingi sana. Mnataka kitu fulani, mtu hawezi kuafford, unaanza ku compare, comparison.
Mimi nitakurudisha kule kule. Sasa wewe ulikuwa unatusema wanaume sijui siku hizi ana approach huyu anamwacha. Unakuta hao anaye approach mtu akamwacha, yeye anakuwa ana compare, anaangalia, sawa. Kwa comparison ipo, lakini ulichokiongea ni kitu muhimu sana afu relative kabisa kwamba kwenye jamii saa hizi most of Gen Z wanapenda kurelate kupitia maisha ya mtandao, sio wanaishi real, si ndio?
Yeah, kweli. Hawaishi uhalisia.
Of course fake until you make it, but it's
Lakini
Usifake in your
yani
in your own sense inabidi yani una fake it, but you have to know the truth,
mi wana
sure.
reality.
samani perfect. Naomba nikwambieni kitu kimoja.
Usi escape reality, yeah.
Unajua shout out sana kwa mkubwa Masudi Kipanya. Kuna siku moja niliwahi kufanya naye kitu. Aliniambia Watanzania wengi hawapendi kushughulisha bongo zao.
Asante.
Yeah.
You feel me? Watanzania wengi wanapenda kutafuniwa, mpe anameza. Si umeelewa?
Na hapo ndo watu wengi huwa wanadanganywa ujue bro.
Mimi naweza nikatoka hapa sasa hivi nikamwambia mtu mimi kwenye maisha yangu nimefeki mpaka nimefika hapa, mtu akaamini.
Sasa wewe Watanzania wanajua Gen Z wengi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Si unaelewa? Tena especially Gen Z.
Yeah, ni kweli Gen Z.
Naomba nikwambie kitu public. Unajua nini? Ngoja nikwambie kitu. Umeona hawa watu wengi ambao wanakuja kwenye social media na wanapiga hela sana na wanaamua ku, yani they fake it until they make it.
Yeah, sure.
Sitaki kutoa mfano wa mtu fulani mtu fulani,
Drop
Yeah.
tunawajua.
mchongo eh?
Sawa. Wale watu wamekuwa scammers. Unajua ni rahisi sana kumscam Gen Z kuliko kumscam millennial.
Sana.
Yeah, ni kweli, it's
Sana.
Unajua kwa nini?
true.
Gen Z ni mtu ambaye kwenye Biblia wameandikwa kabisa ni watu wa miujiza. Anataka amke akute hela hii hapa. But in real life hakuna pesa ya
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna, yani hicho kitu hakuna, eh.
nyepesi. Unajua nini? Wewe mwenyewe umeshuhudia tunaanza The Vibe Podcast, umeona changamoto tulizopitia hadi tunakuja kupata sponsor. It was very hard.
Nyingi sana, yeah.
Si unaelewa?
Yeah, sure.
Hakuna mtu ambaye angekuamini kwamba hey, wewe si nini. Umeelewa?
Take a tissue, take a tissue.
Imagine. Unapenda drama wewe, sikia sasa, umesikia?
Yes, nampitishia take a tissue.
Aisha, naomba tishu Aisha.
Umesikia mwanangu? Sasa imagine, unajua kuna wale watu wanakuja, anakwambia umelala saa hizi saa 10 bado umelala, endelea kulala mpumbavu wewe.
Yeah.
Brother, yani asikwambie mtu.
Ile kitu inawaumiza sana Gen Z kwa sababu ni mtu ambaye anashinda mtandaoni muda wote. Akiona hana kazi, ana nini, kama ulivyosema, hawapendi kufanya kazi.
Ndio.
Sasa mtu asiyependa kufanya kazi, imagine yuko nyumbani ana wifi, anaona kwamba umelala muda huu, we mpumbavu wewe, tafuta hela.
Angalia mwenzio nilipo.
Haizi kuelewa, yani haizi kukuelewa.
Si umeelewa?
Kama yule mwanangu wa kule kati. Take it or leave it.
Ehe. Ile pale ni rahisi sana kwa mtu kwenda kumfuata yule, blaza unafanyaje? Nipe na mimi mchongo.
Na Jigua yupo.
Unafikiri nini kinatokea pale? Umeelewa vizuri?
Lazima mtu mwisho siku unakuwa
Jigua yupo.
Unajua atakwambiaje?
scammed, eh.
Atakwambia njoo kwenye group langu, nitakuunga kwa bei fulani.
Kwa bei sasa hivi kuna magroup mengi.
Nikisha kudhurumu pesa yako kwa njia hiyo, au nipeleki popote, hata polisi ukanishtaki.
Hamna mahali unampeleka, hauna ushahidi kwani.
Una ushahidi gani? Una ushahidi.
Nimechukua wewe hela, mimi nilikushikia bunduki au kisu?
Hapana.
Mwenyewe ulikuja ukaleta.
Ulinipa mwenyewe, si unanielewa?
Ah, true say bro.
So sisi as Gen Zs, unaelewa vizuri, as millennial tunabidi ila kumshauri Gen Z ni ngumu. Tunaongea tu, si ndio?
Gen Z unajua dawa yao ni hii.
Au lolote limkute.
Gen Z dawa yao ni moja tu. Wacha wakose hela hivyo hivyo waendelee kuishi maisha yao kwa sababu moja. Kwanza wajuaji Google.
Tusiwaseme lakini ChatGPT.
Hatuwasemi but it is what it is, si ndio?
ChatGPT bana ni ya muhimu jamani.
Kwanza ni Google, ni ChatGPT. Kila kitu anajua.
Yeah.
Usimkute sasa ndo kakaa na iangalie The Vibe Podcast hii episode. Waangalie kwanza. Wao wenyewe hawajafanikiwa. Wanatusema sisi anapandisha juu.
Sisi.
Ila unajua nini brother? Mimi nakwambia ukweli. Ni rahisi sana unajua mtu anapokaribia kutapeliwa ni ngumu sana kumshauri.
Ni kazi sana.
Si unaelewa?
Kweli.
Sema price kwenye hicho kitu ulichokisema. Kwa mtu atakapokuona haujafanikiwa, huwezi ukamshauri.
Yeah. Huwezi
Aise
Na mtu anayekaribia
kumshauri.
mimi.
kutapeliwa kwa njia kwamba we njoo bwana, kuna nyoka hapa bana, ukilala naye maburungu, we nyoka lini akatema hela bana wewe.
Akatuma, unajua hivyo kuna vitu kama hivyo.
Si ukauliza hata kijijini kwenu walipokuwa wanaabudu miti, miti ile ilikuwa inatoa hela.
Ila
Unajua bana, zamani, ngoja niwaambie kitu. Hakuna nyoka anaweza akatema hela. Prove me wrong, kama huyo yupo nyoka huyo na unaishi naye, mimi naomba uniite, niite, mimi natoa hela.
Aletwe. Aletwe hapa.
Umeelewa vizuri? Hata mababu zetu walikuwa wanaabudu miti, si unaelewa?
Yaani akuita utatoa hela baada ya kupokea hela.
Walikuwa wanachinja, wanafanya kafara kwenye miti ile na nini
Yeah, kweli.
Yeah.
zamani hiyo kabla miungu hawajaja, sawa? Lakini walikuwa wanafanya kazi. Unajua walikuwa wanaenda pale kwenye miti wanaomba kwa ajili gani? Kwa ajili wapate baraka, sawa? Wakishapata baraka wanaenda kulima, wakishalima wanavuna wanakuja. Kuna shout out to Branding Dani bro. Huyu jamaa unajua ni mtu ambaye anajaribu kuonyesha watu fursa kwamba pesa haiji bure. Pesa inatafutwa, pesa iko shambani, pesa iko ardhini. Umeelewa vizuri? Ukilima, ukinunua ardhi, ukichimba madini, ukianzisha biashara, you will get it bro.
Kikubwa ni ufocus tu sehemu moja.
Yeah, sure.
The main focus is to stay focused. Chukua swali
Ni kweli.
Nataka nijibu maswali au mimi ni surprise man.
lako.
Kwa hiyo nijibu au ni muendelee?
Tunajibu wenyewe baridi tu kama tunajibu wenyewe.
Ngoja tuende.
Ngoja ajibu swali.
Mimi naomba niwaulize, tutajibu wote, si ndio? Hii
For the team.
For the team.
for the team.
Au bad for the game.
Yeah. Ni jambo gani ambalo linaweza kusababisha ugomvi kwenye mahusiano kipindi hichi cha kombe la dunia?
Fursa. Mshasema wenyewe fursa.
Sikwambie mtu mwanangu, kuna game moja hiyo. Hiyo game inachezwa saa 10, hiyo sijui nani na nani wale. Hiyo saa 10 maana yake inaisha saa 12.
Really?
Niko na wanangu saa 2 niko maskani ndo nimechoka. Hiyo maana yake uko na mboga, mnaiangalia mechi mpaka mida mida fulani mibovu.
Kwa hiyo kuna mechi nyingine zitakuwa zinachezwa katikati ya kombe la dunia.
Sema kutakuwa na mechi hizi.
Mbili.
Stop hapo hapo.
Yaani nahisi mpaka hapo imeisha hilo swali.
Bibi yako
Sema wewe mbona uelewi?
Ah, mi sipo huko.
Wewe uchoki kupanda daladala.
Mi sipo huko.
haya.
Hilo ndo tumemaliza
Ndio ilishaisha hiyo.
Si limeisha mmesema?
la World Cup.
La World Cup.
Bwana, hichi kipindi bwana mahusiano mengi yataharibika kwa sababu ya hizi game. Unajua pia kuna baadhi ya warembo mpira sio kitu chao.
Kweli.
Alafu pia kuna baadhi ya warembo wabishi.
True.
Alafu pia kuna baadhi ya warembo pia wajuaji. Ushakutana na mwanamke mjuaji?
Wapo.
Mjuaji.
Ukimwambia mechi saa 8 anaingia live score naye anaangalia kweli, live saa 8, saa 8 kumbe.
Ila mimi naweza nikasema hichi kipindi kitaleta relationship mpya.
Sana.
Kuna watu watapata wachumba wapya.
Sana.
Inshallah na mimi nikipata mchumba kipindi hiki nitafurahi zaidi.
Daktari unamtenda
Kwa mke wako.
Wanangu wote wa Argentina, kama kuna mchumba wa Argentina, I'm here, man.
Sasa tusianze kublog, kwa sababu mimi mwenyewe nikianza kublog about friends bro, Michael Jackson Obile.
Eti
Sidhani kama kuna wachumba wa France zaidi ya winning team, eh.
Ah, wewe au kisa weupe hao.
Ila public brain nitaenda kusemea kwa mke wako.
Bro, yani hii sipendi kuisikia ila basi tu kama angekuwepo.
Na sisi tunasema ili waone.
Tunasema ili asikie.
Inshallah mke wangu ukija utaonekana siku moja, ila sina mimi.
Na hiyo inshallah yake sala kuitaja.
Eti inshallah.
Jukumu la kumhudumia mwanamke kwenye mahusiano ni la boyfriend wake au lake mwenyewe?
Wow, nice question.
Very nice question.
Should I be first?
Yeah.
Just go first.
Always you're the first, bro.
Ladies first.
Okay, continue.
Okay, ladies first, anza.
Amna nakutania bananza.
Ah, unataka. Ah, okay.
Wewe endelea, endelea, twende.
Twende, twende.
Sawa.
Twende Miss Perfect, tujibu wewe as
Got you.
Ah, mwache tu
mwanamke.
Anza wewe.
aanze.
Anza wewe, wewe
Mimi
Mbona mnalikataa
ni
ili nataka nilijibu kwa
swali?
hapana.
Kiingereza.
Ah, okay.
Ehe, anza wewe.
Kwa unaandaa kwanza
Ngoja kwanza ni load mafaili.
So unajua lazima kipangwe kama mwanao. Ehe.
I want that.
Eh.
Honestly mimi naona kwamba kwenye relationship, mkiwa kwenye mahusiano 50-50. Yani sio lazima uhudumiwe. Kuhudumiwa kama mnavyoiweka. Yani nahisi mtu anatakiwa aone kama labda ni responsibility yake au atake tu kufanyia kitu. Kwa mimi ninavyoona. Like, ngoja niiweke kwenye lugha nyepesi. Umesema kwamba wanaume ni jukumu lao, si ndio?
Ni jukumu la boyfriend kumhudumia mwanamke kwenye mahusiano au ni la mwanamke mwenyewe kujihudumia
Mimi naona kwamba mwanamke kwanza inabidi aweze kujihudumia kabla ya kuhudumiwa na mwanaume.
kabla ya kuhudumiwa na mwanaume?
Akiweza kujihudumia, hivyo vingine vyote tunaita kama yani vidokezo. Mtu anaweza kukununulia gari, akakupa kiwanja, si unaelewa? Yani vidokezo, lakini sio kama amekukuta wewe hujiwezi. Sasa yani wewe, yani sapo, yani akiondoka kwamba wewe hata chumvi huwezi kununua, hapana.
Hata vocha.
Hata vocha. Kwa hiyo kwanza mwanamke inabidi aweze kujihudumia, then hayo mengine yanakuwa ni vidokezo tu mbalimbali ya hivyo. Ni kama tu kama uliona hii interview ya alikuwa anaulizwa ni Jux, kwamba Priscilla kwamba sasa hivi hela zinatoka nini, akasema no, kwamba Priscilla tayari mwenyewe ana uwezo wa kunini, wa kujihudumia.
Kujihudumia.
Kwa hiyo mwanamke inabidi uweze kujihudumia.
Ndio maana kuna, unajua nani?
Mimi.
Mi naomba niseme kwanza.
Ah, okay.
Ah, hii mi natoa kama dokezo tu. Hii aloisema.
Lichape dokezo mjomba.
Umewahi kuona Diamond anadate na anazaa na mwanamke yote ambaye ni farafara? Sorry kwa kutumia neno farafara. Yaani kwamba nikikuacha unaweza ukamhudumia mtu. It's not my opinion, mimi ni dokezo tu nimetoa. Endelea, jibu sasa swali langu.
Yeah, sure.
Sawa, unajua mimi niko a little bit different.
Aha.
Okay.
Yeah, a little bit different that.
Mafaili umeyapanga lakini
Yeah, of course.
English, please.
Oh, no, don't worry about that. I told you guys since this one.
Okay.
nakumbuka uli
Since from the scratch
Since this one.
the key.
Okay.
up there, so I take it.
Aha.
So unajua, the thing is, on my side, I think ladies, acha bana nitumie Kiswahili tuelewane.
Okay.
Hii lugha bana, hii lugha ina changamoto.
Nitaka nikuulize kitu bro.
Unajua hii lugha kwanza kuipangilia kuweka nukta.
Ilikuja na ndege.
Hii lugha ukiwa peke yako ghetto. Kwenye unaangalia Instagram, unaielewa kama
Una flow.
Na unacheka.
hivi sasa. Ipangilie uweke nukta, alama mkato, zoezi.
Ehe.
Sasa mimi upande wangu naamini kwamba mwanaume kumhudumia mwanamke ni jukumu lake. Kwa sababu gani? Mwanaume ameumbwa. Ndio? Mwanaume?
Ameumbwa.
Ameumbwa.
Mwanamke hajaumbwa.
Mwanamke hakuumbwa. Ehe.
Mungu alimuumba mwanaume afu mwanamke akatoka hapa.
Wow.
On the left side of my.
Ehe.
Okay.
Umesoma sana.
So kama ametoka hapa, it means I should carry her. Si unaelewa? Yaani unamwona huyu Priscilla. I mean nani?
Sawa, mpumzishe basi. Na.
Sasa Priscilla si wa Jux, zinampataje yule?
Manifesting good life.
Ah, we mpumzishe bana.
Acha kunitafutia shida na kaka Juma.
Kwani yuko peke yake?
Manifesting good life.
Ehe. Ehe.
Priscilla.
Sawa. Unaona mrembo kwanza unatakiwa yani umcarry. Si unaelewa? Swala la kumhudumia ni jukumu la mwanaume kwa sababu gani? Inatakiwa liwe jukumu lako kumtreat yule mwanamke ajifeel superior. Si unaelewa? Mwanaume mimi nilivyoumbwa, mimi siku zote ni superior. Yaani mimi nikogo hapo. Hakuna kiumbe kwenye hii sayari inayoitwa Earth atakaye kipita kiumbe kinachoitwa mwanaume. Si Unanielewa? Sasa mwanamke anatakiwa ahudumiwe kwenye mahusiano ya aina yoyote, kwenye ndoa. Kwa nyinyi mlioa pia na washauri, huenda muwahudumie wake zenu. Sawa, mkaanza kuleta pigo zenu, sijui wewe nikuhudumia toka uchumba mpaka sasa hivi nimekuwa watoto wanne na kuhudumia nini wewe?
Endelea.
Wewe huyo mke wako muhudumie, na wewe boyfriend ambaye sasa hivi uko na mtoto wa mtu ghetto hapo unaiangalia The Vibe Podcast, akizima huyo kazi unao kusema ukiwa polisi ndio utajua unatakiwa useme nini.
Oa,
Sasa unatakiwa huyo mrembo aliyelala hapo umuhudumie vizuri kwanza kabisa.
Yeah, sure.
Hicho ndo cha msingi. Kwa sababu gani? Unajua mwanamke anatakiwa ahudumiwe. Mwanamke namna alivyoumbwa, kwanza saa zote anajiona anaonewa. Mwanamke hata awe na milioni 2 atataka apate hata buku yako tu, nafsi yake ilizike.
Ilizike.
Yaani hapa na milioni 2 hapa, lakini
Ana hela ya kusuka, ila baby naomba hela ya kusuka.
afu ukimuuliza sasa mbona umechukua huku na huku? Yaani nafsi yake tu ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu anataka apate ya mpenzi wake.
Bora unipe yani. Si unajua ubavu ulitoka kwa mwanaume, kwa hiyo yani anabidi apewe.
Sasa na ndo nadhani pia hicho ni kitu ambacho unatakiwa kama mwanaume upambane.
Yeah, sure.
Sio, unaelewa?
Yeah, kweli.
Upambane, ufanikishe michongo iondoke namna moja ama nyingine ili umtunze mwenzio. Mimi siamini sana wale wanaume wanaojifanyaga eti mimi sasa hivi nimefocus na kutafuta hela. Una hela ndio, lakini acha mambo ya kishamba.
Unajua leo public yuko deep.
Mudu. Yuko deep.
Kweli mimi
Yuko deep sana.
Kuna jambo.
nawaambia kwa sababu yaani mimi sasa hivi
Yaani leo he's cooking.
Nani yule anawaambiaga nini?
nimekuwa nikifika pia miaka 45 naongezea kitu kingine hichi.
Yule nani? Kuna nini? Nini?
Yo,
Nisikilizeni, naongezea kitu kingine hichi. Mimi nikifika miaka 45 au 50 Mungu akinipa uhai.
Si bado miaka miwili.
Bado miaka miwili kufika 45?
Endelea, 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 endelea.
Mimi bado miaka miwili kufika 45? Ah, wewe.
Endelea. Endelea bana, nakutania.
Kumbe you are old, tuko tu hapa tuna.
We.
Mimi nikifika miaka 45 au 50, moja ya ndoto yangu pia ni kuja kuwa psychologist au therapist.
Unamjua yule kwamba nikistaafu muziki nataka kuwa daktari. Brother, wewe.
Yaani ana ndoto nyingi. Yaani hapa nishasikia mbunge sijui.
Mimi mwenyekiti 2030 nataka kugombea mwenyekiti.
Hapo sasa mwenyekiti. Mwenyekiti sasa hivi tena unataka uwe nani?
Nikifika miaka 45 au 50 nataka kuwa therapist. Mwanaume yoyote ambaye sasa hivi unaniangalia, unune, ucheke, utajua mwenyewe hata kama una hela hapo ulipo na maisha. Mimi hapa ninayo hela. Sawa. Ndio tunakuwa kama wale mamotivator wa Instagram. Swala ni kwamba acha mambo ya kishamba kujifanya eti mimi sasa hivi nimefocus na kutafuta hela.
Wewe bwana, wewe public.
Sitaki mchumba. Acha huo ushamba, nisikilize. Tafuta mchumba. Wanawake duniani wako bilioni 7. Sawa? Katika wa bilioni 7 yuko tu ambaye utaendana naye, ambaye naye maskini kama wewe, maisha yenu yataendana. Mungu anakupa unaendana naye. Usifosi wewe kipato chako cha bukujelo kutaka mchumba wa 10,000 ndio maswala atakuja hayo, mimi ngoja ni focus tu na nanili. Wewe ushaona mtu kama Miss Perfect, eh? Mimi na Blaine, eh? Sisi tunapanda daladala, eh?
Mimi sipandi dada na wewe. Wewe unapanda mwenyewe. Hiyo mimi nitoe huko, mimi sipo huko. Umenikazia kazia, mimi sipo huko.
Amekazi.
Mimi sipo.
Huwa anazingua sana
Mimi
Sikia.
ujue huyo. Huwa
sipo.
Kwa wewe
anazingua.
Mimi sipo na kukataa, na kukataa.
upandagi? Ngoja. Upandagi?
Hapandi bwana mwenzako.
Sawa.
Na kukataa.
Insta story utakutana nacho. Si upandagi daladala?
Ah, sawa.
Nashukuru mjomba.
Sipo mimi huko. Kupanda dada nitapanda kwenye mishe zangu.
Wewe umesema upande daladala.
Lakini hicho unachotaka kukimaanisha hakipo. Cut it. Kwa wanangu, endelea kusubscribe the channel of The Vibe Podcast, endelea kusupport.
Yeah.
Bana, hii ilikuwa noma, hii ilikuwa episode 5.
Yo, yo.
Asante sana kwa kuendelea kusupport The Vibe Podcast.
Vibe.
Hakikisha una subscribe hapo chini, unawasha kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kupata episodes zinazoshuka hapa.
Yeah.
Lakini usisahau kufollow page zetu za Instagram, Facebook na TikTok.
Kabisa.
TikTok.
The Vibe Podcast, The Vibe Podcast kote huko.
Real talk, real vibe.
The Vibe Podcast on air.
Yeah, pia shout out sana.
Real talk and real vibe, man.
Shout out sana kwa Sir Samuel pia for the second time, ndio.
Bro, yani asante sana Sir Samuel, unaendelea kutufanya vijana wako tuna
Yeah, our sponsor, Sasamo.
Yeah.
shine hapa, tunaonekana.
Yeah, sure.
Lakini Jazz
Afu ilibidi ichapwe hapa.
Just by
Just legit.
rigid, bro.
Just legit.
Yani umetisha sana, nimependeza.
Yeah.
Mimi sikutegemea lakini nimependeza.
Kitu kinang'aa.
He?
Yani hapa naonekana mimi tu.
Kiangalia hichi kibaba, eti kibaba kidali, eti nimependeza.
Ah, bana hiyo utaikata ila nimependeza.
Hamna kukata hiyo.
Asante.
Hivyo hivyo. So till next time.